Inaweza ikawa uchaguzi huu ni uchaguzi wa kwanza CCM kuwa kwenye hali ngumu kiasi hiki. Just imagine, wananchi asilimia kubwa hawataki CCM, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Huu ni ujumbe wa mwananchi kutoka Rock City Mwanza akimtumia Mange Kimambi. Ameandika kwamba Mange, huyu mama ana hali mbaya kuliko wananchi wanavyozani. Haki unajua bado nakuna kichwa sana. Inawezekanaje uchaguzi huu CCM unashindwa kufanya hata kudanganya toto kwa wananchi kama wanavyofanyaga chaguzi zingine? CCM ni na upuzi wao wote, ila kipindi cha uchaguzi huwa wanahakikisha kero zinapungua kama sio kuondoka kabisa. Wanachonga barabara, hospitali, huduma zinaimarika, lakini kinachoendelea this time bado nashindwa kuelewa. Kweli CCM wameshindwa kuwadanganya Watanzania na chochote kile, hata barabara wanashindwa kuchonga CCM. Kipindi cha kampeni ndio kwanza wanatangaza ongezeko la makodi na matatizo. Kweli kipindi cha kampeni ni kipindi cha kutangaza mawinga na wafanyabiashara mitandaoni walipe kodi, au ile niliyosikia wanasema kuwa bodaboda na mama ntilie wataingizwa kwenye mfumo, kitu ambacho maana yake ni wataanza nao kulipa kodi. Yaani haya ni mambo ya kutangazia wananchi kipindi cha kampeni kweli, hata kama wameshiba uchaguzi na hawahitaji kura ya mtu, ila wamesahau kuwa sasa hivi nchi nyingi wananchi wanalipuka na maandamano. Hospitali dawa hata ya kichwa hakuna. Wajawazito bila 200,000 utazalia nyumbani. Ajira hakuna, usalama wa wananchi hakuna, kutekwa na kuuawa muda wowote. Huku Mwanza leo ni siku ya tano hakuna maji. Kumbuka huyu mama alizindua mradi wa maji Mwanza kama miezi 6 iliyopita. Watu wa Mwanza wana hasira ile mbaya. Wananchi wanabaki kujiuliza kama kipindi cha watawala kuomba kura hali ni mbaya hivi, je, baada ya uchaguzi tutakuwa na hali gani? Huyu mama asiruhusiwe kipindi cha pili. Kaleta shida zote hizi kwa wananchi, alafu bado kaamua kufanya uchaguzi bila kupingwa kwamba na kero zote hizi tumuogope ajipitishe awe rais wa miaka 5, na sisi tutulie, sababu tunaogopa polisi. Huyu mama atashangaa sana tarehe 29 Oktoba 2025. Bwana, wananchi wamewaka moto kweli kweli, wanafunguka kwa Mange Kimambi, wanafunguka kweli kweli kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu. Bila shaka mambo ambayo yanaendelea kwa kuumiza kichwa, pengine hata viongozi wenyewe kwa hali inayoendelea huko mtaani. Na mwanafamilia wa MCD, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.